Hii ni habari ya kusikitisha, tena inanisikitisha hata mimi. Yaani hauwezi amini, mtu ambaye Oktoba 2021 alihukumiwa kwa kifungo cha miaka 5 gerezani na kulipa faini ya shilingi milioni 7 kwa kile kilichoelezwa kwamba alisambaza taarifa za uongo kupitia mitandao ya kijamii. Leo hii kanusurika kifo kibaya kwa kunusurika kuchinjwa shingo, lakini kavunjwa taya. Yaani walichomfanyia ni kitu ambacho hakielezeki. Yaani nikikwambia hivi huwezi ukaniamini, lakini hebu tazama kwa hizi picha tu ambazo nimekuwekea hapa. Unaambiwa Juni 19, 2025 usiku, watu wasiojulikana walivamia nyumbani kwa Engineer Joseph Matala na kumpiga na kitu butu kichwani, kisha kumkata shingoni na kitu chenye ncha kali, na kisha baadaye kumvunja taya na meno ya chini, kisha watu hao wasiojulikana kuondoka na baadaye waliondoka baadaye baada ya kutekeleza unyama huo. Matala alipelekwa hospitali akiwa hawezi kuongea, kula wala kunywa chochote. Akiwa yupo hospitali, baba yake mzazi alifariki dunia. Ni mbaya sana na ninakuwa ni bahati mbaya sana kwa Engineer Joseph Matala kwa sababu hakuweza kuhudhuria mazishi ya baba yake mzazi kwa kuwa alikuwa mahututi hospitalini huku akiwa anasubiri kufanyiwa operation. Sasa nilikupa story kidogo huko nyuma. Unaambiwa kama utakuwa unamkumbuka, Engineer Joseph Matala alishawahi kukamatwa Oktoba 2021 na baadaye kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 gerezani ama kulipa faini ya shilingi milioni 7 kwa kile kilichoelezwa kwamba alisambaza taarifa za uongo kupitia mitandao ya kijamii kwa kile alichoeleza kwamba kusema utajiri wa viongozi wa serikali na kudai kwamba walikuwa wanajilimbikizia mali. Yani hili ndo jambo ambalo limenifanya mimi nikupe hii story. Guys, acha tu ni kuinform kwa wewe ambaye umekuwa ni kama vile mtu ambaye unatoa taarifa ama ni mtu ambaye unawapasha watu habari. Unachokifanya ni kitu kizuri, hatukatai. Unapambania haki, unawapigia haki, unapigania haki za watu, watu ambao hawawezi wakaona kile ambacho wewe unachokipitia. Hivi imagine alichokipitia huyu mwamba. Kwanza kapigwa na kitu kizito tena butu kichwani, unadondoka chini, mtu anachukua kitu chenye ncha kali, yani hapo direct kama sopanga ni kisu, anakupitishia shingoni, yani shingoni kinapitishwa, lakini wanaona haitosheki, wanakupiga na kuvunja taya, alafu wanakutelekeza, wanaondoka zao. Huu ndo unyama ambao umekuwa unaendelea kwa watu ambao tunawaita watu wasiojulikana. Yaani wakikukamata ni heri uingie kwenye banda la simba, utasema nilijitetea lakini sikufanikiwa, ama nilijitetea nikafanikiwa kumuua simba, lakini si watu wasiojulikana. Guys, hii story imeniumiza sana tena sana, na tumpe pole ndugu yetu, tumpe pole. Lakini kwa wale ambao mnahitaji kumchangia, basi mnaweza mkatembelea kwenye kurasa za Malisa GJ, mtakuta pale kaeka jinsi gani ya kuweza kumchangia huyu mwanaharakati ambaye anapigania uhai wake sasa hivi. Na vuta picha, upo hospitali afu unapewa taarifa baba yako amefariki, unashindwa kwenda kwa sababu we mwenyewe pia ni mgonjwa. Hii story imeumiza watu wengi sana, na wengi wameona kuna namna moja ama mbili ya kuweza kumpigania mshikaji walau tu apate huduma aweze kupona. So kwa wale ambao mnahitaji kumchangia, basi umchangie huyu mwanaharakati aliamua kupoteza muda wake kwa ajili ya kujaribu kufichua baadhi ya vitu. Na kama unavyosikia hapo, hili sio jambo la kwanza kwake, lishai kumkuta huko nyuma, lakini alipambana. Ndio hivyo maisha bwana, anakuwa na mafunzo mengi, basi hata hili pia ni funzo kwake.